Hapa nimetembelea ofisi za chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mtwara kiitwacho MAMCU, lakini nipo katika ofisi za hapa mjini Masasi na mbele yangu ni
Kwa majina naitwa Costantino Francis Leula, meneja MAMCU tawi la Masasi. MAMCU ni kirefu chake kwamba Masasi Mtwara Cooperative Union ni chama kikuu cha ushirika ambacho kinafanya kazi katika wilaya tatu: wilaya ya Mtwara, wilaya ya Masasi pamoja na wilaya ya Nanyumbu. Tunazo jumla ya halmashauri sita, kwa maana ya halmashauri ya mji Masasi, halmashauri ya Masasi vijijini, Nanyumbu, Mtwara manispaa, Mtwara vijijini pamoja na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Chama kikuu cha ushirika cha MAMCU ndicho chama kikuu na ni chama kikubwa ambacho kinazalisha zaidi mazao, hasa zao la korosho katika nchi ya Tanzania. Ndio kinara wa uzalishaji wa zao la korosho Tanzania nzima. Kwa miaka 4 mfululizo tumekuwa wazalishaji wakuu wa zao la korosho Tanzania. Lakini ndani ya mkoa wa Mtwara pia tumekuwa kinara wa uzalishaji wa mazao yote matatu ambayo yapo kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Namaanisha kwenye zao la mbaazi, zao la ufuta pamoja na zao mama ambao ni zao la korosho. Ukichukua katika chama kikuu cha kwa maana ukichukua mkoa wa Mtwara tuna vyama vikuu viwili, chama kikuu cha TANECU pamoja na chama kikuu cha MAMCU. Lakini vyama vikuu hivi viwili, MAMCU ndio kinara wa uzalishaji wa mazao haya matatu ambayo nimezungumza hapo awali. Na shughuli yetu kubwa sisi ni ukusanyaji na uuzaji pamoja na utafutaji wa masoko katika mazao haya matatu kwa maana ya korosho, ufuta pamoja na mbaazi. Nikija kwenye takwimu ya uzalishaji, tukianza na zao la ufuta. Katika zao la ufuta msimu huu tuliomaliza mwaka huu, msimu wa 24/25, MAMCU tumefanikiwa kukusanya tani 28,000 kwa maana ya kilo milioni 28,089,098 ndizo kilo ambazo tulizokusanya kwa mwaka huu. Ukilinganisha na msimu wa mwaka jana tulikusanya tani 18,000. Kuna ongezeko hapo la karibia tani 10,000. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru wakulima kwa jitihada wanazozifanya kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji. Lakini pia hata sisi kama chama kikuu tumekuwa na jitihada ya kuongeza na kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji. Tunatoa mbegu safi, mbegu bora ambayo imefanyia tafiti na wenzetu wa TARI Naliendele Mtwara. Lakini pia mbegu hii tunanunua kutoka kwa Naliendele kwa bei kubwa, lakini sisi tunaziuza kwa wakulima kwa bei ya pungufu, kwa maana ya kuwafanya waweze kumudu kupata mbegu zilizokuwa safi na mbegu zilizokuwa bora ambazo zimefanyiwa tafiti na wenzetu wa Naliendele. Ufuta huu ulikuwa na jumla ya thamani ya shilingi bilioni 92, kwa maana ya ufuta tani 28,000 ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 92 ambazo zimekwenda kwa wakulima pamoja na wadau wengine. Lakini pia tukiachana kwenye zao la ufuta, nizungumzie changamoto ambazo tumekutana nazo kidogo kwenye zao la ufuta. Kuna baadhi ya clip ambazo zilikuwa zimetokea huko kuonyesha kwamba ubora wa zao la ufuta kwetu ulikuwa kidogo zina changamoto, lakini changamoto hii ilitokana na baadhi ya waendesha maghala ambao sio waaminifu, wanachukua baadhi ya ufuta na kuchanganya na matumikia na kuweza kupeleka kusafirisha. Lakini hili jambo linakuja kuligharimu chama kikuu cha MAMCU na kuonyesha kwamba ufuta wa chama kikuu cha MAMCU sio bora, wakati ufuta tunaopokea sisi kutoka kwa mkulima kufika kwa chama cha msingi na kufikisha kwenye ghala kuu, ufuta unakuwa uko safi kabisa. Na ni kwa sababu chama cha msingi tunamhakikishia kabisa anapopokea ufuta ajiridhishe kabisa ubora wa ufuta, na tuna imani kabisa vyama vya msingi vinapokea ufuta ambao uko safi, na ndio maana tuna bei zetu pia zinakuwa ziko vizuri. Lakini changamoto tunakutana na waendesha maghala baadhi, sio wote, baadhi ya waendesha maghala wanakuwa sio waaminifu kuweza kufanya hizo changamoto kuweza kuharibu soko. Kwa hiyo tunaomba sana waendesha maghala waaminifu kama ambavyo vyama vya msingi na wakulima walivyokuwa waaminifu. Tunapenda sana kuwashukuru wakulima pia, kwa maana wamekuwa wasikilizaji, wametuelewa, na kadiri tunavyowashauri kwamba tunapeleka ufuta safi ili tupate bei nzuri, nao wamekuwa wanashaurika, wanahakikisha kabisa ufuta unaofikisha kwenye ghala la chama cha msingi unakuwa na ubora ambao unakubalika kwenye soko. Lakini pia tuna zao la mbaazi. Sasa hivi tumeshafanya Kwenye msimu wa zao la mbaazi, na mpaka kufikia hivi leo tumefanya jumla ya minada miwili ya zao la mbaazi. Katika minada hii miwili tumefanikiwa kukusanya jumla ya kilo 9,913,050, ambayo ukiangalia ukilinganisha na msimu wa mwaka jana, mwaka jana tulikusanya tani 11,000. Tumebakisha tani kama karibu 1,000 na kitu ili tuweze kufikia uzalishaji wa mwaka jana. Kwa hiyo hii pia tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia kwa kuhakikisha kwamba tunapata uhakika wa soko la mbaazi, ambayo imesaidia kumsababishia mkulima au kumwezesha mkulima kuongeza uzalishaji. Kwa maana kama kusingekuwa na uhakika wa soko, uzalishaji usingekuwa unaongezeka. Kwa maana ya kwamba mkulima angeona kwamba nazalisha lakini sina pa kupeleka mazao. Sasa kutokana na serikali kuweka jitihada kuhakikisha kwamba tunapata soko, tunapata uhakika wa mazao yetu kwenda kuyauza kwa wale wanunuzi wa nje, mkulima pia anahamasika kuweza kuzalisha kwa wingi. Lakini pia kama sisi chama kikuu pia hatukuacha kumsaidia mkulima pia. Kwa msimu wa mwaka huu tulitoa mbegu ambazo mbegu nzuri za mbaazi tukazipeleka kwa wakulima ambazo zilisaidia kuweza kuongeza uzalishaji pia wa zao la mbaazi. Sio hilo tu, hata kwenye zao la korosho pia tunatoa miche ambayo iko bora kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima kuweza kuongeza uzalishaji wa zao la korosho, kwa sababu dhumuni letu kuu kwa sisi chama kikuu cha MAMCU ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wazalishaji wakubwa wa zao la korosho Tanzania nzima. Hivyo basi tunahakikisha kwamba kila tunapofika katika msimu wa mvua tunazalisha miche na kuwauzia wakulima kwa bei nafuu. Kwa misimu iliyopita tulikuwa tunauzia kwa shilingi 300 kwa mche mmoja, kumfanya mkulima aweze kumudu kununua miche ya korosho na kwenda kuongeza mashamba yake na kuyapanua.
Sasa na maendeleo mazima ya chama cha MAMCU yakoje? Licha ya kwamba mnapata fedha, je, hizo fedha zinakaa tu au zina mipango mingine?
Of course madhumuni yetu kubwa ni kuendelea kuwekeza na tunatamani kuwekeza. Mikakati ipo, lakini bodi itakavyokuwa imefanya maamuzi na kupitisha ile mikakati iliyokuwepo au waliojiwekea bodi, tutakuja kuitoa hadharani kuwaambia wananchi na wakulima kwa ujumla kwamba mikakati ya bodi iko hapa na fedha hizi za ushuru zinakwenda kufanya kazi hii. Nafikiri hilo tulisubirie, siku sio nyingi tutakwenda kulipata.
Kwa sababu sasa mnada wa mbaazi unaendelea, unawaambiaje wakulima?
Zaidi kuwaomba wakulima kuendelea kutoa ushirikiano, hasa kama tulivyofanya kwenye zao la ufuta, kuhakikisha kwamba tunapeleka mazao yaliyokuwa mazuri, kwa maana ya ubora tuzingatie, kwa sababu ubora, tukipeleka mazao ambayo yako bora ndivyo tunazidi kupata bei zilizokuwa nzuri. Japokuwa kwa sasa hivi tuna changamoto kidogo, mnada wa kwanza na wa pili bei zimekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kwa wiki iliyopita tulifanya mnada siku ya Ijumaa, na kwa sasa hivi utaratibu umeshabadilika, tunafanya kwa wiki minada miwili, kwa maana siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Sasa mimi niwaombe zaidi wakulima kwamba tuhakikishe kwamba tunapeleka mazao kwa maana ya mbaazi zilizokuwa bora, tusichanganye na zile takataka, tutakwenda kuharibu soko letu. Niwaombe sana wakulima tuzingatie ubora wa mazao yetu tunayofikisha kwenye maghala ya vyama vya msingi.
Asante sana.
Nashukuru.